Si maana kwamba yeye akubali uganga, lakini ni kitu kiko lazima kizungumziwe. Ushirikina. Bal sikiza kubwa zaidi, sura siku zote sisi huisoma, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'biduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Mpatakapo ni hapa, lakum dinukum waliya din. Haya maneno ya Mungu, lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu. Ndini kweli ukafiri ndini? Ma Mungu si nyinyi mwaita ndini, mimi kwa hilo hilo jina muitalo ndini yenu, lakini si yangu. Ukishakufahamu haya, wakati mtu akinena hiyo sherehe zenu si zetu, haimaanishi kuwa amekubali zile sherehe. Manake nsije nikazungumza hizi sherehe zao si zetu, kaambiwa kumbe wewe pia wakubali kwa sherehe. La, ni lazima kile kitu kieleze vile watu wanavyokizungumzia, wa ila Mwenyezi Mungu hasingesema, angesema hii ni dini yangu na hiyo si dini, lakini lakum dinukum, nyinyi muna dini yenu. Ukafiri, ukafiri si nyinyi mwaita dini, dini yenu, mimi sikubali kama hiyo dini. Walia dini, mimi nina dini yangu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu asemaje, inna dina inda Allahi alislam. Bas kwamba zingine si inda Allahi. Kisha akaweka wazi, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala min, kwamba kuna watu watakuwa wakitukua dini sio Uislamu, wetu kuwa iite dini, lakini kwa Mwenyezi Mungu falan yuqbala min, haikubaliwi dini kama hiyo. Kwa hiyo kuna sherehe, lakini sherehe hizo hazikuhusu wewe Muislamu, hazikuhusu wewe mumin. Si maana Uislamu umekataza sherehe, tufahamiane vizuri, lakini Uislamu umetuwekea kaida katika sherehe, ikatwambia qul bi fadli ambayo kwamba itakuwa ni jambo ambalo kwamba haliwezi kuwa ni madhari ya fadhila ya Mwenyezi Mungu watakao kusherekea leo. Na wengi tukuzao sisi Waislamu, maalasafi shadid, wengi tukuzao mambo yasokuwa ya Kiislamu tu ya kuzao ni sisi. Leo ukiangalia nisba watazamao mipira wengi Waislamu. Leo ukiangalia nisba ya mabichi, madisko, mabaa, wengi ni Waislamu. Maana utaona ikifika Ramadhani vitu vingi vimeatilika, vimekuwa useless. Kwa nini? Kwa sababu wateja wenyewe wako kwenye ibada sasa, wako ibada ya msimu. Wa minan nasi man ya'budullaha ala harfi, kuna watu mwabudu Mungu kwa msimu. Ikifika Ramadhani haingii baa, ikifika Ramadhani Henry Beach, ikifika Ramadhani hasagi hali marungi, lakini ikitoka Ramadhani siku ile ile mwezi tu ukionekana, basi hurudi yote kwa mpigo. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu kusherekea sherehe aina yoyote ambayo kwamba haitokuwa na misingi hii miwili. Fadhila ya Mwenyezi Mungu. Nini fadhila ya Mwenyezi Mungu? Yaani Mwenyezi Mungu ametafadhal kwa mja wake kwa jambo kama hili kwa kumwambia litende. Mathalan, harusi tumetakiwa katika Uislamu ndiye ya kusherekea harusi yaweza kuwa makosa, lakini wafaa kusherekea harusi kwa njia sawasawa. Wanaume wakawa na sherehe za kiume ambazo hazipingani na misingi ya Kiislamu, wanawake wakawa na sherehe za kike hazipingani na misingi ya Kiislamu. Ahlan wa sahlan, kwa sababu harusi ni jambo Uislamu limekuza, limetutaka tulifanye. Kadhalika mifano niloitoa ya ilmu ya khatmu alqurani, lakini kusherekea kwamba kuna mwaka utaingia 2020 wate uingie, kwani usiposherekea huingii? Huo mwaka wenyewe hata haujulikani katika dini, hauna misingi. Pili, hakuna sherehe hata moja angalau kwamba lao tufaradhie, sijasema kuwa ikiwa namna hii ndio imekuwa yafaa, lao tufaradhie, kuna watu watakuwa wamekaa watajihisabu, madhambi mangapi nimeyafanya 2019, ya Rabbi, na kuomba kwa kuhitimisha hunu mwaka, ikiwa Tufaradhie, sijasema kuwa ndio yafaa, basi samehe dhambi nilozifanya 2019, najalia mwaka huu wa 2020 uwe ni mwaka wa kuekelea sherehe zinazopatikana usiku wa leo. Ni sherehe Mwenyezi Mungu atustiri atusalim salama. Muomba ya Rabbi leo ndo kunyeshe mvua ya kisawasawa usiku. Wataka kwenda sio mabichi pati sijui wapi kuteremke mvua la kikweli kweli. Ziwaharibie hizo nidhamu zao, ubatilifu. Alafu kisha sisi uliliandaa kweli, mwenye njaa usherekea. Alafu sisi ulilia umaskini, maskini usherekea. Alafu sisi ulilia kunyanyasa, anyanyasao usherekea. We angalia leo watu utatambua kwamba hawa ndio wanaolani. Sema nchi imekwenda mbange mbange, nchi haina uchumi, wote usahau. Wao wanyanyasao na wanaonyanyaswa yeo kila mmoja. Ya Allah,